Vanessa Mdee sasa hivi amekuwa ni headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na headline hii imetokea pale ambapo ametangaza rasmi kabisa kwenye deep dive yake ambayo huwa always alianza season 1, season 1 ikaisha, akawa anaelezea changamoto, mambo ya mahusiano, unaona akazungumza vitu vingi sana. Ila alipoanza ile deep dive season 2 episode ya kwanza, akaanza na communication in relationship, yani mawasiliano mkiwa kwenye mahusiano, unaona akazungumza mambo mengi, akatuelimisha. Of course tulielimika wengi kinomanoma, tukaelewa kumbe kuna hiki na hiki cha kuzingatia kwenye mahusiano. Amekuja Deep Dive season 2 hiyo hiyo, lakini episode ya pili akadondoka sasa na kitu ambacho kimewaumiza wengi, mafans wameumia. Tunafahamu kabisa ya kwamba Vee Money ana muda sana sana hajafanya kitu chochote kwenye industry ya music, yani kama ni kutoa song, tumezoea ni moja kati ya mdada ambaye alikuwa ana hit sana, she's the cash madam, na kweli kabisa alikuwa ni cash madam, moja kati ya bidada ambaye alikuwa anaonekana kabisa anafanya muziki wa kitofauti. Kwanza ana talent, amebarikiwa kipaji, anafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Of course watu wamemiss vitu vingi kutoka kwake, wakawa wanahitaji sasa afanye kitu, wakaona kama Rotimi bana anamlagai Vanessa, labda Vanessa sio uamuzi wake kutulia kwenye game. Sasa amezungumza kwenye deep dive, amezungumza vitu vingi sana. Kwanza kabisa akasema kabisa ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavimiss wakati anafanya mziki, kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anaviforce wakati yuko kwenye game ya mziki, kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anaenda kinyume na Mwenyezi Mungu wakati yuko kwenye game ya mziki, akifananisha kwamba game ya mziki ni sehemu moja ambayo inaweza ikakufanya ukamkosea Mwenyezi Mungu, kwamba ukiwa unajikita sana kwenye mziki ukifata vile ambavyo watu wanataka. Basi amezungumza mengi, lakini kinachosikitisha, kinachoumiza wengi ni Vanessa Mdee kutangaza rasmi kabisa ya kwamba ameacha mziki na hatutokaa tusikie hit song yoyote, kitu chochote ambacho kinahusiana na mziki kutoka kwa Vanessa Mdee, lakini tutegemee mengi, tutegemee mengi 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 kuhusiana na Deep Dive. Amekuwa ni moja kati ya mdada ambaye anatoa motivation, ni moja kati ya mdada ambaye anatumika kwenye MTV, tunajua ana programu yake kule na huwa ana run vizuri sana. Ni pia moja kati ya mdada ambaye anaiwakilisha TZ kimataifa, alitajwa pia hata bungeni kwa sababu kazi zake zinaonekana hata USA kule alipo, vitu vyake vinaonekana na anazidi kupata pongezi, na pongezi hizo basi zinatukita sana sisi wa TZ, maana ni moja kati ya mtu ambaye tuko naye, we are proud to have her. Lakini yeye amezungumza, amesema kabisa ukiacha yote yote ambayo yeye amezungumza Vanessa Mdee kutoka moyoni, amezungumza kuhusiana na game ya mziki, amezungumza mambo mengi mambo mengi mambo mengi, lakini Vanessa Mdee ametujuza kwamba kumbe wasanii wa mziki huwa wanapitia mengi sana. Tunajua hatujawahi kuishi hivyo, tunaonaga labda wasanii wanakula bata, wasanii wanaenjoy vimani, tulikuwa tunaona ni mdada mwenye pesa, ni mdada ambaye anapata kila kitu, ana furaha. Kumbe bana, bidada Vee Money amezungumza kwenye deep dive kwamba alikuwa anahuzunika, alikuwa anateseka, alikuwa ana fake smile kwa sababu mafans wake walikuwa wanamhitaji na alikuwa anahitajika afanye vitu vingi sana vya kitofauti, lakini akaona si haba, ni lazima awape mafans kile ambacho wanakitaka, hivyo akawa ana fake sana smile. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza kwenye deep dive yake, akazungumza kabisa ya kwamba kulingana na deep dive ameipa jina The Truth, basi anazungumza ukweli, na alizungumza mpaka ndani akawa analia, ikionyesha kabisa ya kwamba vyote ambavyo Vanessa anazungumza vilikuwa vinagusa hisia, vinamuumiza, kwa sababu ni vitu ambavyo vilimfanya avumilie mengi, aweke mengi moyoni, lakini aliumia kwa namna moja ama nyingine. Amezungumza akasema ilifika hadi kipindi ambapo akawa hana communication nzuri na mamake, awasiliani na mamake vizuri, wamekosana na mamake kwa sababu tu ya mziki. Yani means kwamba mzazi anataka ufanye hiki lakini wewe unataka ufanye hiki, kwa hiyo wakawa kama design fulani hivi hazihivi tena chemistry yake na mamake, lakini kwa sababu amegundua hicho, amekiri kwamba yote ameshayamaliza kupitia upande wa mamake, kuomba msamaha, kuhakikisha kabisa kwamba vitu vinakaa vizuri kati yake yeye pamoja na wazazi wake pamoja na watu wengine wote wa karibu ambao aliwahi kuwakosea kwa sababu tu ya gemu nzima ya mziki. Na akazungumza mengi sana mengi sana. Kumbe yeye mwenyewe huwa anajikuta kweli ana mafanikio, anaimba nyimbo nzuri, anavaa vizuri, anacheka, tunamuita role model, tunamuita inspiration, tunamwambia kabisa kwamba yeye bana ni moja kati ya msanii ambaye tunamkubali.
Kumbe yeye baada ya zile sifa zote, hata kama amepokea awards, hata kama amepata mafans wengi, nyimbo imeuza, kumbe akirudi at the back amekutana na changamoto nyingi sana, na akikaa peke yake analia. Ndivyo ambavyo amezungumza Vee Money. Lakini hivyo vitu vyote sisi tulikuwa hatujui, lakini yapo mengi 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 nyuma ya pazia ambayo Vanessa ametujibu. Tulikuwa tuna maswali mengi, ni kwa nini afanye mziki, ni kwa nini ametulia, ni kwa nini amejikita kwenye mahusiano kuliko kuendeleza safari yake ya mziki, maana alikuwa ni moja kati ya mdada ambaye anaiwakilisha Tanzania kimataifa, kwa sababu hakuna mdada mwingine ambaye alikuwa anaweza kumshinda V katika kuimba, katika kudance, jinsi tu anavyofanya mziki wake. Alikuwa kweli ni mdada ambaye anakuja na ubunifu wa kitofauti. Akasema kabisa ya kwamba alipitia maisha mengi mengi ya uongo ili tu aweze kutufurahisha sie mafans, watu ambao tunapenda mziki mzuri, tunaompenda Vanessa. Of course tunaweza tukasema ni moja kati ya mdada ambaye alijaribu, alifanya vitu vingi vya kitofauti ili tu aweze kutufurahisha sisi, na kweli alitufurahisha. And up to now watu wote ambao wameweza kusikiliza deep dive ya Vee Money, maana ameweza kushare na sisi baadhi ya comments na ameweza kuwauliza mafansi, unaweza ukaniambia umejifunza nini katika deep dive, kwa sababu alikuwa anataka ajue, je, hichi alichokizungumza watu wamejifunza kitu, wameelewa vitu ambavyo vilimkuta Vee Money. Basi watu wamezungumza vitu vingi sana na wakasema kabisa ya kwamba kabla hujaanza kuwasaidia watu wengine, hakikisha kabisa ya kwamba unajifahamu wewe ni nani, na kabla hujachagua kuwapenda watu wengine, jipende kwanza na ujichagulie maisha mazuri. Na akasema kabisa ya kwamba unaposhare ukweli na kila kitu, hata na wewe unakuwa uko huru na unakuwa huru hata kufanya vitu vingine. Ndivyo ambavyo amezungumza Vanessa. Amezungumza vitu vingi sana. Amesema kabisa ya kwamba sasa hivi yeye ni moja kati ya mdada ambaye amejikita kwa Mwenyezi Mungu, anaamini kwamba God is above everything, yani akimtegemea Mwenyezi Mungu basi atamsaidia kila kitu. Tumeona ni moja pia kati ya mdada ambaye amemuinspire pia Rotimi kuhusiana na mambo mengi sana. Amezungumza hata Rotimi tulishaona anamsifia sana Vanessa Mdee, anazungumza kuhusiana na vitu vingi ambavyo bidada huyo amemfanyia. Of course kweli mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanaelezewa katika vitu vingi ambavyo Vee Money amevizungumza. Watu wengi wakasema kumbe kuwa star na kuwa na kila kitu haimaanishi kitu kama hauna amani. Yaani kwamba alikuwa anakosa amani, alikuwa anakosa furaha, lakini kila kitu anacho, anayo pesa, ni star, anasifiwa, lakini alikuwa anakosa amani, kwamba akirudi analia kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anavimiss, kuna shout anazimiss. Unajua ukipongezwa na mtu wa karibu ambaye unamkubali inakuwa inasaidia. Kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavipoteza, ndio maana sasa hivi ameamua atoke, ametoka kwenye game ya mziki, ameamua kufanya vitu vyake vya kitofauti, ameamua kabisa ya kwamba sasa hivi Vee Money atafanya tu kumotivate watu, ataendelea na deep dive, ataendelea pia na kipindi programu ambayo anarani kwenye MTV, lakini kuhusiana na mziki bana tumsahau, na ametangaza rasmi kabisa kuacha mziki. Hatujajua game ya industry ina kitu gani mziki jamani, huu inakuwaje? Mbona wasanii wengine ndio wanajikita na wanazidi kupambania? Means basi kuna mengi ambayo huwa wana face, kuna mengi huwa wanapitia, hawazungumzi tu, tunaona ndio wanakula bata, lakini kumbe wana fight sana na wana face vitu vingi. Vee Money ni moja kati ya bidada ambaye ameshare na sisi uhalisia uliopo kwenye game ya mziki na vitu vingi ambavyo yeye anakutana navyo kuhusiana hiyo game ambayo yeye alikuwa anafanya mziki, jinsi alivyokuwa anakubalika, yeye mwenyewe yuko proud, lakini amesema kabisa ya kwamba imefika sehemu ambayo inabidi afanye vitu ambavyo vitampa furaha, vitu ambavyo vitampa yeye hapo kukaa huru na kuishi maisha mazuri kuliko kuendelea ku fake life huku akiwa anaumia ili tu kufurahisha watu. Of course amesema kabisa ya kwamba take it easy and always choose the best. Yani una choose yule ambaye ni the best, una choose yule ambaye unaona kwamba kwako ni sahihi, alafu kila kitu unachukulia easy. How ni kuhusiana na mahusiano, ameona kabisa kwamba haina namna kuweza kushare maisha yako na mtu ambaye haridhiki na kile ambacho unacho ama haridhiki na vile ambavyo wewe unataka maisha yenu yawe. Of course amezungumza mengi katika deep dive, ukienda ukisikiliza utakuwa umetisha pia zaidi, kwa sababu amejifunza.
Vitu vingi alivyokuwa kwenye game ya mziki, na ameamua kushare na sisi ili tujifunze vingi sana kuhusiana na Vanessa Mdee. Lakini cha muhimu amesema kabisa, unatakiwa unote kwamba unapokuwa star na kuwa na kila kitu, lakini haimaanishi chochote pale unapokuwa huna furaha. Ndivyo ambavyo amezungumza Vanessa Mdee na kutangaza rasmi kabisa ya kwamba anaomba samahani, maana hatutokaa tusikie tena chochote kutoka kwake kuhusiana na mziki. Yeye ni moja kati ya bidada ambaye atakuwa na motivate watu, ataendelea na deep dive na pia ataendelea na programu yake ya MTV na tutazidi kumfurahia kwa sababu atafanya vitu vingi vya kitofauti, lakini kwenye game ya mziki tumsahau, anawaachia wengine jamani, ambao wanakuja huko nyuma. Hapa tuna Nandy, tuna kina Zuchu, tuangalie, je, wataweza kushikilia chati aliyokuwa anashikilia V Money? Je, wataweza kuenda kukamatia kile kinyang'anyiro ambacho alikuwa anakishikilia V Money? Lakini tukumbuke bado still ni moja kati ya mdada ambaye anatuwakilisha vizuri sana kutokea Afrika Mashariki na ni mdada ambaye anatuwakilisha vizuri sana kama Watizia, anazidi kupeperusha bendera yetu ya Tanzania, na amezungumza mwenyewe na kusema kabisa ya kwamba ameacha mziki. Of course haya ni mambo ambayo kwa sasa hivi yana trend kwenye mitandao ya kijamii, yanaendelea kusogea, watu wanazidi kufuatilia, lakini wengi wakiwa wameumizwa na history nzima na all about Vanessa Mdee. Tuendelee kumsikilizia tu kwenye deep dive, pia na programu ambayo anairani MTV. Mimi ni Tatiana wako wania na subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Bye bye.